Jirongo alikuwa kiongozi yule ambaye alikuwa na msimamo thabiti, kiongozi yule ambaye alikuwa wa kusema ukweli, na tumesikia uchungu sana kumpoteza kiongozi kama Cyrus Jirongo. Vile ndugu yetu Eugene amesema, tungependa maswali kadha wa kadha yajibiwe. Kwanza, tunashangazwa sana kwamba masaa karibu 72 yanaisha na mpaka sasa hivi hatujaambiwa ni akina nani wale walikuwa katika ile basi ya Climax. Hatuwezi kuwa na Waluhya 65 wanasafiri wakienda nyumbani wapate accident ambayo ndugu yao amekufa, alafu hakuna jina hata moja. Tumeambiwa masaa 72 baada ya kifo ya Jirongo hakuna jina hata moja kutoka kwa Climax bus. Tungependa kuambiwa hiyo basi ya Climax ilikuwa imebeba wakina nani, sababu basi ya kwenda Busia inabeba Waluhya. Hatuwezi kuwa tumempoteza Mluhya hapo alafu jamaa moja peke yake ndio anakuja kusema kwamba alihusikana na hiyo accident. So maswala haya sisi kama jamii tunasisitiza Rais wa Jamhuri ya Kenya kupitia uongozi wake aambie hao DCI kwamba we want those answers. Hatutaki maneno ambayo imeanza kuwa katika magazeti leo, mnaona wanaanza kuwekelea kusema kwamba kulikuwa na handbag katika gari. We don't want those side shows. Tunataka tuambiwe wale watu 65 ambao yule dereva alisema walikuwa na yeye walikuwa wapi? Hawakupiga picha yoyote, ni akina nani? We want those answers. So we are saying that tumekubali tumepoteza ndugu yetu, lakini tunataka hayo majibu, and the buck stops at the president himself.